Baba Mike. Jana ndo narudi saa hii.
Sasa sikurudi saa hii, jana vile nimeenda, wajua mapikipiki saa hii zinaisha mafuta na mafuta hakuna. Nimeenda mpaka Chwele na Mwela kuanzia jana.
Ah, Baba Mike kweli.
Eh,
Hata kuoga ndio maana unasema hivi watu wa pikipiki wananuka kweli mzee wangu.
sasa kuoga imetokea wapi?
Ona tu hata gambuti peke yake hata kuosha hakuna. Yaani hii road ya Namwela hii. Matope ilikuwa inatoka wapi? Na hiyo ni lami tu yote.
Si ati tuliendea kwa lami, tulikuwa tunaendea kwa vichochoro vichochoro, tulikuwa na njia zingine za huko kwa shortcut hivi.
Oh, mume wangu, si kwa nimekupata.
Lakini sasa pikipiki mafuta yani hakuna, yani hii Kenya nakwambia vile uchumi imepanda. Hakuna mafuta kila mahali. Sasa kwa Chwele mna Mwela pikipiki ilishama mafuta, alafu nikasukuma jana mpaka Kimilili Shell.
Oh.
Sasa nimeacha Shell na nikaamua tu nikuja na miguu, hata nikifanya hivi hata sijui nini.
Sasa baba, ende ubadilishe hizo nguo. At least. Hey, baba. Hey, Baba Mike. Sasa uko Chwele na Mwela. Mahindi imefika gorogoro ngapi?
Eh, mimi hata sikuulizia bei ya mahindi.
Ah, utembee kweli huko kote kweli. Mume wangu unakosa kuuliza hata bei ya mahindi.
Nakwambia kitu ilikuwa inanipea headache ni pikipiki imeisha mafuta. Chwele yote mzima hakuna mafuta, vile mafuta ile walipandisha. Na sasa ikabidi nisukume nikuje mpaka huko nyumbani. Si umeona? Nimekuja nimewekea mafuta Shell.
Oh. Baba Mike, sisi tuko huko nyumbani. Lakini tunasikia mahindi imefika gorogoro. Imefika 220.
Eh.
Sasa hata nashindwa wewe ukishangaa. Na wewe ni mwanaume inafaa uprovide ununue gorogoro hata unajua na nilipata mwanaume kweli.
Lakini wewe Mama Mike, wewe unashangaa nini?
Lazima nishangae sababu nimekuuliza mahindi gorogoro ni ngapi?
Basi wewe uko kwa machama bana. Watu wa chama huko uko na mahindi hata gunia 5 sasa ziko kwa nyumba. Unashangaa nini na wewe ununuangi mahindi?
Niko nayo ndio, sijakataa. Lakini wewe ni mwanaume wa nyumba. Wewe hakuna kitu unanunua kwa hii nyumba. Mimi tu na hii mikono yangu, kama sio shamba kwenda kulima wimbi, mahindi, maharagwe, niuze ndo nipate hii yote. Wewe hakuna kitu unafanya.
Mama Mike. Hata sasa
Kama si chama kulipia watoto shule, wewe hakuna kitu unafanya. Wewe unataka mimi nifanye aje?
Mama Mike, unafaa ushukuru Mungu bwana yako amerudi mzima kwa boma. Hata kama hana kitu. Mimi ni bwana yako, hata kama sijapata kitu, hata nimetembea aje, kwa sababu huko Chwele kuna mahasidi wabaya wangeniua kwa njia.
Baba Mike, nikushukuru. Hata tu bebe baki tu ya shilingi 200, hata 100. Peke yake una kwa mikono. Kwanza shika mtoto wako kana yeye, nimechoka. Kaeni hapo.
Ah, mwanamke wewe. Wewe Mama Mike. Mwanamke. Wewe Mama Mike. Msiamuke. Mwanamke ndio. Huyu mwanamke sijawahi pata, sijui wapi napatanga mwanamke.
Ati yaani huyu mwanaume alichukua aje? Nipe mtoto yangu kwanza, nipe mtoto.
Unajua wewe mwana wewe ndio nafika sasa hivi unanianzisha kisirani.
Nini? Ndio nafika saizi. Umekuja na nini yenye nitajua ni mwanaume umefika kwa boma?
Piga piga wasikie majirani, unapenda kwa bibi.
Wewe nipige kelele. Kama singeoleka kwako wewe venye unaringa yako kiringa hivi babaka angekupea shamba. Ha? Wangekupea shamba? Nataka unijibu. Huyu ni mwanaume mgani huyu?
Wangenipea kwa sababu
Hata yani kuoga hoki, kwa maana mkilala kila saa brrr. Yaani sijui niangalia wapi ndio nikuoleke kwa huyu mwanaume.
sasa unyamaze wewe mwanamke.
Ni nyamaze nini? Niache.